Mtihani wa utimilifu kidato cha nne kanda ya Ziwa umefanyika katika mikoa mitano kwa maana ya Geita, Mwanza, Kagera, Mara na Simiyu. Na mitihani imefanyika kuanzia tarehe 15 Julai 2024 hadi tarehe mosi Agosti 2024. Jumla ya shule 1137 za serikali zikiwa 916 na binafsi zikiwa 221. Aidha, jumla ya watahiniwa 123,282 walisajiliwa kufanya mtihani na kati yao wavulana walikuwa ni 62,813 na wasichana walikuwa ni 60,469. Lakini watahiniwa waliofanya mtihani ni 119,828. Kati ya hao wavulana walikuwa ni 61,017 na wasichana walikuwa 58,811, sawa na asilimia 97. Kwa ujumla ufaulu ni GPA 3.9 ambayo imefikiwa kwa asilimia 84.48. Hilo ni daraja la kwanza hadi daraja la nne. Mkoa wa Mwanza umeongoza kwa GPA ya 3.72 kwa asilimia ufaulu wa nukta wa asilimia 86.13, ikifuatiwa na mkoa wa Simiyu kwa GPA ya nukta 3.89 kwa asilimia ufaulu wa 88.43. Mkoa wa Geita umeshika nafasi ya tatu kwa GPA ya 3.92 na kwa asilimia ufaulu wa 85.89. Mkoa wa Kagera umeshika nafasi ya nne kwa GPA ya 3.95, asilimia ufaulu ni 79.9. Mkoa wa Mara umeshika nafasi ya tano kwa GPA ya 4.07 kwa asilimia 82.05. Ufaulu wa jumla katika halmashauri. Kwanza, serikali inazipongeza kwa dhati halmashauri zilizofanya vizuri zaidi. Naomba tupige makofi halmashauri zilizofanya vizuri zaidi zikiongozwa na halmashauri ya manispaa ya Ilemela, Mwanza Jiji, Bukombe DC. Lakini pia zipo halmashauri ambazo zimefanya vibaya zaidi ambazo ni Tarime DC, Musoma DC na Butiama DC. Tunapongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuamini kuwa elimu ndio nyenzo ya kuaminika. Lakini serikali inaendelea kutoa fedha za elimu bila ada kwa elimu ya awali, msingi na sekondari.
Malengo ya kwetu ni kupata daraja la kwanza mpaka la tatu, tunatakiwa tupate si pungufu ya asilimia 50 ya watahiniwa wote kwa malengo ya mwaka huu. Na kwenye mkoa wa Mwanza tulisema asilimia 60 wapate division 1. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Tunawajibika kuhakikisha tunapandisha division 1, tunapandisha division 2 na division 3. Na ukifanya hivyo kwa vyovyote vile unakuwa umefuta sifuri na kupunguza kabisa kama sikufuta daraja la nne. Na hiyo huifanyi kama hujafanya tathmini kwenye ngazi ya shule, ukajua matokeo ya shule yako yako vile kwa sababu ya kitu gani. Mpaka uende kwenye shule uangalie matokeo ya shule yako yako kama yanavyoonekana kwa sababu ya kitu gani, halafu anza kukirekebisha hicho kitu. Kwa njia hiyo tunaweza kufikia asilimia 60 ya division 1 mpaka 3 na kuangamiza kabisa sifuri.